Kitu changamoto tunapata kubwa zaidi katika devolution. Wajua 2013 there are places whereby kama devolution ilipoingia mali kwingi, si mnajua tulikuwa tuna dispensary na tulikuwa tuna ECDs, si tulijenga hizo ECDs, na alafu after muda kuendelea, si lazima wafanyikazi wakawa involved, eh? Lakini baada ya muda ku involved, na ukiangalia ule mgao wa 2013 na wa sasa haujabadilika sana. Sasa hivi inafikia mahali tukiwalipa, tukisema tuwafukuza, kwa mfano tufunge dispensary ya Mwanda. Unajua kama hii county iko bit unique, sio kama Mombasa ama Nairobi. Unajua two wards za hapa ni sawa na Nairobi nzima. There are some wards which are as big as equivalent to Mombasa. Sasa ukisema unafunga hizo dispensaries ati kwa sababu ya staff wamekuwa wengi, wale wananchi watakuwa wanapata services from very far, na ule mgao bado uko vile vile hauja. Ndio hiyo kitu nilikuwa nasema 2013 pale tumeongezea ile pesa, je, ya juu ya kulipa hao watu hatupati. Najua unajua hii kuhusu masuala ya hii nini 35% ya wage bill. Sasa inakuwa ni vigumu sana kwa kaunti ndogo ndogo kama hizi. Unajua promulgation kabla ijaanza, utakuta kwamba there are some counties which were halaki, walikuwa na industries, walijengewa ma industries, lakini kuna zingine hazikujengewa. Na alafu after promulgation zile industries they are giving priority to the use of that area. Sasa kaunti kama hii hatuna industry hata moja. Ile mgao tunayopata na sasa hivi ile imefikia hata kufanya any meaningful development hatuwezi, lakini bado watu wame zero in, wanasema wage bill, wage bill. Wage bill ingekuwa inaongelewa kaunti kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, industries were there, lakini kaunti kama hii it's like kama unakamua ng'ombe unakamua damu, because that man which comes inaingia. Sasa this again, this county is a little bit unique. Unakuta kwamba land yao kubwa imechukiwa na national park, na sheria za Kenya ziko supposed zifanye kazi kwa pamoja kila mahali. Unakuta kaunti zingine ziko na park, wao wana collect revenue, hii yetu revenue hatu collect. Sasa ile uniqueness, nyinyi watu wa CRA mngeweka pesa fulani ya kutenga hii 62%, ambapo hata nimeongea na mawaziri wa wildlife kila they have started accepting. Sasa nyinyi watu wa CRA pia kule katika ule mgao mngesema mngepeg this uniqueness of this land imepotea. Je, hawa Taita tutafanyaje na ile uniqueness yao? Maanake haiko mahali kwengine kwengine. Mngekuwa mna peg such factors, hapo ndio tungekuwa tuko sawa sawa na hizi kaunti zingine, maanake hata zile kaunti ambazo zina industries zingewekewa pia some unique factor. Alafu tena unakuta kama equalization like the last one which passed, nakumbuka chairperson tulikosana sana kwa sababu kama hapa Taita na Taveta alitokea tu sehemu moja sublocation Kasigau na Chala. Sasa hata ukiangalia, hebu nenda hapa Paraga, unaweza fananisha na, hebu angalia hapa Buguta, angalieni hapa Mwachabu. It's a terrible area, maji hamna, nini hamna. Such unique factors ndio mngekuwa at least ndio na nyinyi pia mngekuwa mnauliza maswali kama haya. Manake msipoulizia saa ingine hela inakuja mnafikiri kwamba mambo yameharibika, lakini sisi pia tutetee kaunti yetu. In fact we have got a commissioner who always visits us. She wants to know more about us and I'm sure she's been cascading all our problems to the CRA fraternity there in Nairobi. Manake I'm sure sasa hii mshaona kama maji hapa. So unaona last time when you came, ili drizzle just for one night, it changes. But right now mpaka kondoo, mbuzi tena zimeanza kufa because there's no water and yet it is a water surplus account. Na hii pesa tunakayopata ukiangalia ile tunapata development, it can do anything meaningful ya kuleta ile maji from that corner to this area. So hii ndio maswala tungekuwa tunajiulizia sote kama wameulizia.
Wameuliza, Your Excellency, wakajibiwa. Naam.
Oh, umeulizia.
Na hata nimewaambia jana nilikuwa Lake Chala nikaogelea.
Oh, very good, very good. Hata hivi sasa hivi nimetoka majuu, nimetoka Italy. Hiyo mkutano tulikuwa nao kule, tulikuwa na Kilifi County, tumekuwa na Kwale County, tumekuwa na Tana River County, tumekuwa na Mombasa County. Kama hamna taarifa, our last administration never used to go for those meetings. Tayari mgao wa kwanza uligawanywa wa about 3.5 billion. Sisi hatukupata kwa sababu ziligawanywa about 5 na mpata almost 700 million. Sisi hatukupata. Ndio mambo ilinipeleka huko. Maanake mgao wa pili unaanza kugawanywa. Ingawaje baadaye tulija debate kidogo tukapata kidogo hii ya sewerage na ile maswala ya GIZ pale Voi CIT na hii maswala hizi ponds zimeona. Hizo ndio ndipo ingia tu hivyo tukapata hiyo kidogo. Lakini tulipata less than 50 million. Hao wengine walikula almost 700 million. Alafu tena ukitembea watu wanasema ati Mwadime anapenda kwenda majuu. Majuu ya nani? Yeah. Tunajaribu kuleta mambo yaje kwa Kwa county. I'm telling you. Hatungeenda kule, huu mgao wa pili unaokuja, si unaona kama mtambo wa makadamia wa ndizi Kwale umetengenezwa, wa Kwale unatengenezwa, sisi kwetu hamna. This is the time now we are trying to, na hii pesa inayokuja through the equitable share, for sure, hata ukisema unaketi chini unaigawanya, you cannot do any meaning. Say contractors karibu ya wote hawajalipwa. Mnafahamu kwamba the last administration, hata staff wanafanya kazi kwa county, unakuta nurse analipa mkopo wake wa Afya House Sacco, unakuta katika payslip umekatwa, lakini ukienda in the real sacco, hiyo pesa hakuna. And the total of that ilikuwa ina amount to 350 million. Na CRA wanatuambia kwanza we have to deal with the pending bills. Sasa tutafanya kitu gani kama hatuwezi kuzunguka hapa na pale? Ndio maana tunajaribu kuenda kila kona, tujaribu ku fill the gap, na ndugu zetu wa CRA pia watuonekane, watuone kwamba sisi tuko na really problem. Unaona hata ushaona gavana akitembea na gari moja? Sio ati nataka, hali pesa ndio hakuna ya kununua magari. Sio ati nasema urongo. Na ningekuwa ni gavana mwingine, ati madawa tunanunua kidogo kidogo, ningekuwa nishaongeza gari mbili. But I'm not interested in that. We